Ikiwa ni Jumapili nyingine tena, hujambo na karibu kwa Uhondo ambako nakupakulia habari za burudani. La kwangu jina ni Dominic Mwambui. Tuanze na Akothee the Boss Lady. Akothee the Boss Lady amefichua sababu iliyomfanya kujenga nyumba kwao nyumbani. Kulingana na msanii huyo, hakutaka wanawe wapate tabu wakati ambapo atafariki, hakutaka watapetape wasijue ni nani atawasaidia na ni wapi watampumzisha. Kwingineko, hatimaye uhusiano wa kimapenzi kati ya Vera Sidika na Otile Brown umevunjika rasmi. Sidika aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusu hatua hiyo. Je, ni kiki ama umevunjika ukweli? Muda ndio ambao utatupatia jibu kamili. Na baada ya kimya kirefu, msanii Nyota Ndogo anatarajiwa kuachia video ya wimbo mpya hivi karibuni. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Nyota amewapa mashabiki vionjo vya video hiyo anayoifanya nchini Denmark. Tukimalizia ni kuwa mtayarishaji wa mziki wa studio za Grandpa Rafiga amezima tetesi kuwa mifuko yake imetoboka. Tetesi ziliibuka mwezi uliopita kuwa mkongwe huyo alikuwa amefilisika baada ya majina makubwa kutoka kwenye label yake. Ikifika hapo natulia kwa wiki hii. La kwangu jina ni Dominic Mwambui. Kumbuka kutufuata kwenye mitandao ya kijamii @RadioKaya upande wa Instagram, Twitter na Facebook, na pia vilevile chungulia chungulia upande wa YouTube.